أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. ثم صلوات ربي وسلامه عليك حبيبي أبا رقية يا رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. أما بعد، إن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu zangu katika imani, sina budi na hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuamsha na afya njema. Tunakutana katika hutuba ya mwisho ya mwezi wa mfungo saba. Kuna wenzetu sasa hivi hawajitambui kwa ajali, kwa maradhi, kwa shughuli za dunia tu, wala hawana habari kwamba kuna swala aljumaa kwa majina ya Uislamu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo ambalo inshallah ametunyoshea. Rehema na amani zimshikie bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye hakuacha kheri ila ameielekeza na akaifahamisha, na hakuacha shari ila ameitueleza na akatuepusha nayo. Tumo katika kutaja ubora wa masahaba na kuwalinda bialsinatina in sahha at-ta'bir au in amkana biaidina aidan. Tumo katika kuwaelezea ubora wa masahaba, kuwalinda kwa ndimi zetu, kwa maneno yetu, kwa midomo yetu, kama tungekuwa na uwezo hata kwa mikono yetu, na kama uwezo ungekuwepo zaidi hata kwa mali zetu. Na hili la ubora wa masahaba, ndugu zangu, niwaambie, kila kundi au kila kitu kina ubora wake zaidi ya chengine. Ubora wa masahaba haukuanza na masahaba tu. Mwenyezi Mungu katika kuumba kwake, kuwaumba malaika, wale malaika pamoja na wingi wao, kuna ambao wamewazidi wenzao kwa ubora. Jibril ni raisul malaika, ni bora kuliko wenzake, ni malaika lakini yeye ni bora.
Dhi quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thumma dhalika amin. Huyo ni Jibril kwa upande wa malaika, ni bora. Ukikataa wewe kataa tu. Hii nafasi ya kukataa ifanye unavyotaka, kwa sababu ni akili yako ndivyo inavyokutuma. Mitume ba'dhuhum ba'dha aula bi ba'd. Katika mitume idadi unayoijua wewe 600,000 na zaidi, katika hiyo kuna 25 ambayo imetajwa ndani ya Qur'an. Lakini katika hiyo 25 kuna watano ni bora, ulul azmi, na katika hao watano kuna Muhammadur Rasulullah, ni bora kuliko viumbe wengine wote, kuliko mitume wote. Kwa hiyo huu ni utaratibu wa Mwenyezi Mungu, utaratibu wa Mwenyezi Mungu alioupanga tangu kuumba dunia, kwamba kila viumbe watakuwa kuna viumbe bora zaidi. Tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah. Hata hiyo mitume baadhi yao inapita daraja wengine. Katika hao mitume kuna ambao ni wamezungumza na Mwenyezi Mungu. Kadhalika sahabatu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hivyo hivyo mitume, hivyo hivyo masahaba, kuna ambao ni bora kuliko wale wengine masahaba. Wote ni masahaba, lakini wamezidiana vyeo. Yaqulu al-Mustafa salawatullahi wa salamuhu alayhi, khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahu thumma alladhina yalunahu ila akhir alhadith. Anasema mwenyewe Mtume, bora ya karine au ya zama ni hizi zama nilizonazo mimi. Hata watu wake ilikuwa ni bora kuliko waliofuatia mitume, waliofuatia masahaba. Khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahu thumma alladhina yalunahu. Bora ya zama ni hizi zama nilizonazo mimi na masahaba zangu, kisha hizi nazo zitakuja bora, watakuja wafuasi wa masahaba zangu, kisha baada hapo watafuata wengine, watafuata wengine mpaka. Kwa hiyo kule kupitana vyao, kupandana daraja ni maumbile ya Mwenyezi Mungu aliyotuumba sisi wanadamu na wasiokuwa binadamu. Kwa hiyo ukikataa, unakataa kwa akili yako inavyokuambia. Dhalika mablaghuka min alilmi, kiwango chako cha elimu na ufahamu kumekufikia hapo. Wakati mwingine tuseme ni kibri tu, lakini unajua wazi kwamba Abu Bakar ni nani katika Uislamu, Umar ni nani katika Uislamu, Uthmani ni nani katika Uislamu, Ali ni nani katika Uislamu. Kwa hiyo katika masahaba kuna al-asharatul mubashirina bil janna, 10 ambao wamepewa ruhusa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hawa ni asharatul mubashirina fil janna, tayari wamepewa bishara ya pepo. Lakini katika hao kuna wanne, katika hao masahaba kuna wanne: Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali. Hawa lazima wawazidi wenzao binafsi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tulimzungumzia Abu Bakar majuzi, kiasi tulichokimuelezea ni nani Abu Bakar. Ugomvi wa wenzetu wanadai kwamba Ali kadhulumiwa, ilikuwa anayestahiki baada ya kufa mtume kupata uongozi uamiri ni Ali. Kadhulumiwa vipi? Kwani alikuwa ana cheo gani mpaka aliyedhulumiwa? Sisi tunavyojua dhulma ni mtu kuna kitu chake kachukuliwa na mtu mwingine, lakini kabla ya hapo yeye hakuwa na madaraka yote, kadhulumiwa vipi? Wanazo hoja zao, sio mahala petu kuzitaja, na wanadai kwamba Qur'ani haikugusa, haikueleza mahala popote kwamba baada ya mtume awe ni Abu Bakar.
Hata hivyo pia Qur'ani haikueleza baada ya mtume ni Ali, lakini hadithi zimegusisha au zimegusia za bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, isharatu nabii sallallahu alaihi wasallam inda maradhihi, alipokuwa mtume sallallahu alaihi wasallam anaugua maradhi yake, alivyojiona kwamba hapa nimezidiwa, aliwaambia maswahaba, muru Aba Bakrin falyusalli binnas. Hii ni nasi ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliwaashiria kwamba mwambieni Abu Bakar awaswalishe watu. Neno hili likutoshe tu kwamba baada ya mtume ni Abu Bakar akiwa yuko hai. Wakamwambia, ya Rasulallah, Abu Bakar moyo wake ni mwepesi sana, huwa analia sana. Abu Bakar sauti yake pia haina nguvu sana. Kwa nini usimchague mwingine ambaye atakuwa badala ya Abu Bakar wewe baada ya Abu Bakari? Akasemaje mtume mara ya pili? La yasihu fi hadhihi al-umma au li hadhihi al-umma an yaummahum wa fihim Abu Bakar. Hairuhusiwi, haifai katika umma huu kuweza kupatikana imamu akiwemo Abu Bakar. Yaani apatikane mtu mwingine awe ni imamu Abu Bakar awe ni maamuma, haiwezekani. Baada ya mimi ni Abu Bakar. Hizi ni ahadith, ni isharati zinazoashiria ya kwamba Abu Bakar ni baada ya mtume ni Abu Bakar. Sasa ukikataa we kataa, hatukulazimishi, kwa sababu ulimi ni wa kwako mwenyewe, akili ni ya kwako mwenyewe, na mdomo ni wa kwako mwenyewe, lakini ukweli ni huo. Ukitaka ni hivyo, usitake ni hivyo. Jaat imra'atun linnabii sallallahu alayhi wasallam, mwanamke mmoja alikuja kwa mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, unaonaje nitakapokuja mara nyingine na jambo langu, lakini bahati mbaya wewe haupo, niende kwa nani? Akamwambia, iti Abu Bakar, ukinikosa mimi mfuati Abu Bakar. Kwa nini yote hao asiwe ni Abu Bakar? Ugomvi unakuja baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu walikuwa wameparaganyika, kukafanyika mkutano mdogo katika Saqifat Bani Saida, ukumbi wa bwana mmoja mdogo tu. Jamani, kabla mtume hajazikwa lazima apatikane kiongozi. Mkutano ule ulikuwa na baadhi ya watu wachache tu, masahaba wakubwa, wakasema Abu Bakar ndiye ambaye atakuwa kiongozi wetu. Asubuhi yake ya pili ukienda ukafanyika mkutano msikitini wa watu wote kwamba Abu Bakar ndiye anayestahiki kuwa amiru hadhihi al-umma kwa ishara zote za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wenzetu wasema hapana, Ali ndiye aliyekuwa akistahiki kwa sababu ni ndugu yake, ndiye aliyekaa nafasi yake baada ya kuondoka hijra. La, hizo zote kweli ni nafasi zake, lakini na wao kina Abu Bakar, kina Umar, kina Uthman wana nafasi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam vile vile. Kama Ali amelala katika tandiko lake, Abu Bakar ndiye aliandaa usafiri, ngamia na nguo na chakula kutoka Maka mpaka Madina. Ni Abu Bakar ndiye aliyelisimamia hilo. Je, unalionaje hilo? Wakati wakiwa katika ghar, katika lile pango, Abu Bakar alikuwa akimtuma mtoto wake wa kike Asma binti Abi Bakar ni Siddiq kupeleka chakula usiku. Sasa ukidai umedhulumiwa kwa sura hii, umedhulumiwa nini? Na watu wakikutana katika jambo likishakubalika tayari yaisha, akishachaguliwa mwenzenu tayari ni yeye, ni yeye tu. Dhulma hiyo iko wapi? Lakini tosheka tu ya kwamba Abu Bakar ana mambo katika Uislamu yakifuatana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Minha, katika mambo hayo, tarikhul hijri. Ikiandikwa tarehe hijria, watu wa hijra ni Muhammadur Rasulullah maahu Abu Bakar. Ikiandika tarehe hii aliyeanzisha ni nani? Akiwa ni Mtume, akiwemo na Abu Bakar. 1440 waanzishaji akiwa ni Mtume na Abu Bakar yumo. Unataka nini katika hilo?
Ugomvi usiokwisha kwa nini? Ubora ambao Mungu kautangaza ndani ya Qur'an kwa Abu Bakari, aya ngapi zimekuja kuguswa Abu Bakari na kwamba anapewa sapota katika jambo hilo ni Mwenyezi Mungu, alilolifanya ni sawa sawa kabisa. Kwa mfano, kuachwa huru kwa Bilal baada ya kuadhibiwa muda mrefu. Siku moja katika viwanja vile anapita Abu Bakari akamkuta Bilali anaadhibiwa. Mchana kalazwa tumbo wazi, anapigwa katika changarawe zilizoko moto. Akamwambia, kwa nini mnamtesa hivi? Asema kwa sababu amesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mimi namwambia usiseme la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, lakini yeye tutaendelea kumwadhibu mpaka atoke roho yake katika hali hii. Ambia, kwani ni kiasi gani unachokihitaji ili awe huru? Akamtajia mablaghan min almal, kiasi fulani nilicho nacho na kihitaji ili awe huru, awe mtu wako. Alivyokitaja Abu Bakari akusogea mbele, alimpa pale pale akamkomboa huru. Lakini Abu Bakar ametoa mali zake zote kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Siku moja katika kutangaza mtume vita, masahaba wale matajiri wakubwa wote walikuja na mali zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoona mali ya Abu Bakar, akaona mali ya Umar, akaona mali ya Uthman na wengineo, akamuuliza Abu Bakar, umeiachia nini familia yako? Akamwambia, nimeiachia Mwenyezi Mungu na wewe. Umar alikwenda na nusu ya mali yake, wengine thuluthi za mali zao, wengine nusu za mali zao, wengine robo za mali. Lakini Abu Bakar alikwenda na mali yake yote. Yaani Mtume alivyomwangalia tu akajua huyu hakubakisha kitu. Akamuuliza, ya Aba Bakar, umeibakishia nini familia yako? Akamwambia, nimeibakishia Mwenyezi Mungu na wewe. Huyu bado sisi tusimtetee, tukamtetee nani? Tuna kila sababu ya kuwatetea na kumtetea. Lakini ni Abu Bakari huyo huyo ndiye aliyesimamia masala ya almurtadina baada wafati Rasul sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kufa Mtume, Waarabu wengi walirtadi, wa Maka, Madina, Taif na wale waliozunguka, wakasema mwenye dini kaondoka, tunasumbuliwa na nini? Abu Bakar akaandaa jeshi kupiga hawa na kuwanasihi mpaka wakarudi katika Uislamu. Lakini Abu Bakar baada ya kufa Mtume, umma ulibabaika. Yeye alikuwa nje ya Madina. Umar katoa upanga anaranda akisema, atakayesema Muhammad amekufa kichwa chake haki yangu, kichwa chake halali yangu. Watu ikawa mtu anataka kusema anasema, lakini anaogopa. Abu Bakari hayupo. Alivyokuja Abu Bakar akawakuta watu wako makundi makundi, tutafanyaje? Wale tutafanya, wengine wale ndio washartadi. Akaangalia nyumbani kwa Mtume, Mtume amefariki kweli. Akatoka akamtafuta Umar, akamwambia, Umar, nikusanyie watu sasa hivi niwaambie neno. Lakini kabla ya kukusanyiwa watu, akamwambia Umar, Abu Bakar kumwambia Umar, unatangaza kwamba atakayesema Mtume amekufa utamkata kichwa. Mahalan ya Umar, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum waman yanqalibu ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'an ila akhir al-aya. Umar, tulia. Muhammad ni mtume, ni binadamu kama binadamu wengine, na Muhammad amekufa kweli. Kama Muhammad akifa au akiuliwa, nyinyi mtabaki na ujinga wenu, mrudi katika dini zenu za nyuma. Atakayefanya hivyo hatomdhuru na kitu. Umar anasema, akachukua upanga wake akaurudisha katika ala, asema tangu aya hii imeshuka naona unanisomea tena leo mimi. Akamwambia nikusanyie watu, akawakusanya watu. Watu walivyokusanya akamwambia, nakuhusieni kuvumilia, mtume amekufa kweli.
Wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum. Hivi akifa Muhammad au akiuliwa vitani, mtaacha Uislamu mrudi katika dini zenu? Waman yanqalibu ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a wa sayajzi Allah shakirin. Atakayelipwa malipo mazuri ni yule ambaye atamshukuru Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, Umar amefanya kazi nyingi katika Uislamu, na muda itakuwa hautoshi kumzungumza Umar peke yake, kwa sababu mbele yake kuna maswahaba zaidi ya yeye. Lakini Abu Bakar ana nafasi kubwa katika Uislamu wa kumsema, na kwamba ameashiriwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla Mtume yuko hai, kwa hadithi au mazungumzo niliyozungumza hapo nyuma. Kwa hiyo sisi tuna haki ya kuwalinda masahaba bialsinatina wa amwalina wa anfusina wa aidina. Anayeweza kusema aseme, anayeweza kupigana kuwatetea na apigane, anayeweza kutoa mali zake kwamba unaogopa huwezi kusema, toa fedha uwape watu wanaoweza kusema watetewe masahaba. Utakwenda kufedheheka bure mbele ya Mwenyezi Mungu, heti na wewe ni mgomvi wa sahaba. Tena Abu Bakar. Abu Bakar ni mkwewe Mtume, lazima mjue hivyo. Tena mkwewe Mtume ambaye mtoto wake kamuozesha Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanamwari. Sasa mkwewe Mtume anatukanwa na wewe unakubali. Yule anemtukana wewe uko tayari naye kukaa naye meza moja. Walindeni masahaba kwa mali zenu na nafsi zenu. Katika kazi alizozifanya Abu Bakar radhiyallahu anhu, siku moja alifuatwa na Saidina Umar, akamwambia, ya Amira almu'minin, Mtume amefariki, Qur'ani haijakusanywa katika msahafu mmoja, iko katika vitu mbalimbali, katika vipande vya mbao, katika mifupa, katika mabao yale ya mitende yale, katika matumbo ya ngamia yaliyotengenezwa kwa vizuri, katika mawe. Unaonaje Amirul Mu'minin, tukaikusanya Qur'ani katika mahala pamoja, itapotea Qur'ani na hamalatul Qur'ani watakuwa wamekwisha, tutakwenda uliza mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Akamwambia, ya Umar, siwezi kufanya jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwepo hai na hakulifanya hivyo. Mtume alikuwa hai, kwa nini asikusanye Qur'ani? Mtume hajui kuliko wewe Umar. Mara ya kwanza, Amirul Mu'minin, Qur'ani itapotea na kuomba tuikusanye katika msahafu mmoja. Asema siwezi kufanya jambo ambalo hakulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mara ya tatu akamwambia Umar, nikusanyie Qur'ani yote ambayo iko mikononi mwa watu, niletee. Ikakusanywa Qur'ani yote ikawekwa kwa Amirul Mu'minin, wakaamrishwa waandishi waiandike katika msahafu mmoja, na baada ya hapo iandikwe katika misahafu nyingi ambayo itagawanywa katika amsar. Hiyo ni kazi ya Abu Bakar ambayo ni kazi ya kusifiwa. Angekataa Abu Bakar Qur'ani tusingekuwa nayo. Leo tuna misahafu. Kuna wenzetu huko Bukoba hawana misahafu, Lindi, Arusha, wa halumma jar. Ukihesabu waliohifadhi Qur'ani ndani ya Dar es Salaam hii ambayo akahifadhi msahafu ni baadhi ya vijana unawahesabu, tena ambao wameandaliwa hasa. Watu wazima kama mimi mkiwahesabu hata mashehe, mtihani. Sasa jambo kama hili alilisimamia Abu Bakar. Leo hafai, nani atafaa? Abu Bakar katika kazi alizozifanya ni kuandaa jeshi, kumwandaa Khalid ibn al-Walid kwenda Iraki mwaka mzima mpaka kuhakikisha eneo la Iraki lote limefunguliwa. Abu Bakar alikuwa akifanya kazi hii kwa kutegemea jasho lake, si kwa kulipwa ni mtu mwingine. Nani katika sisi analiweza hilo? Abu Bakar itoshe kwamba yeye Ndiye ambaye alikuwa amesimamia dhulma isisimame katika daula yake. Abu Bakar ametawala akiwa Amiri al-Mu'minin miaka 2 na siku 10. Umri wake wote ilikuwa ni miaka 63 kama ilivyokuwa umri wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa. Angalia mambo yanavyofanana. Mtume amekufa akiwa na umri wa miaka 63. Abu Bakari ni hivyo hivyo, amekufa akiwa na miaka 63. Kabla ya kufa kwake hakuwa dikteta. Abdurrahman bin Abu Bakari yupo, anaulizwa kwa maradhi ulionayo Amiri al-Mu'minina, unatushauri nini atakayeshika zimamu daula? Akasema niitie wakubwa katika wale maswahaba 10, Abdurrahman mtoeni mwanangu hayumo, na mfanye shura kama mlivyofanya shura kunichagua mimi. Abu Bakar, Qur'ani inateremka kumsifu katika tukio ambalo amelifanya kuhusu Bilal, wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Unachitafuta ni kitu gani kuhusu Abu Bakar? Ndugu zangu, kama tulivyosema, insha Allah ndani ya mwezi huu na mwezi ujao kama roho zitakuwa hai, tutaendelea kuwapa nafasi zao masahaba, tukiishilia na Abu Bakari hivi leo. Wiki ijayo kama roho zitakuwa hai insha Allah tutakwenda na Umar naye tuangalie kidogo katika nafasi yake. Huyo anayeambua kwamba ni muhuni, uhuni wake tutakuja kueleza ni upi katika uhuni wake. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.